Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Mchungaji Samson Kahindi Jeffa wa kanisa la Back to Holiness Prophetic and Miracle Church Msabaha. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Tamko Lenye Mamlaka ya Kiungu, na ninaamini utabarikiwa sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wake, yale matendo makuu ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yangu. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya ile neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yangu. Hakika watu wengi wamesaidika sana tangu mwezi wa kwanza hadi tumefika mwezi wa 12. Mungu amenitumia na watu wengi wamesaidika sana. Nimeona kansa zikipona, nimeona HIV ikipona, nimeona ulcers zikipona, nimeona fibroids zikiyeyuka, nimeona matasa wakipata watoto, magumba, wanaume ambao walikuwa hawana uwezo wa kuzalisha, baada ya maombi Yesu amebadilisha majina yao na sasa wanaitwa baba. Nimeona wengi walikuwa hawana kazi, Mungu akawapatia kazi. Nimeona watu wengi ambao walikuwa wamefungwa kimahusiano, lakini Yesu akawafungua. Leo hii wako na amani katika ndoa zao. Na ndio maana tarehe 22 mwezi wa 12 ni ibada ya shukrani. Tunakuja madhabahuni sote tukisema ni asante. Kama umekosa jambo la kumshukuru Mungu, mimi ninaweza nikayahesabu, maana Mungu ametenda mengi. Mungu amenitumia na wengi wameweza kumuona Mungu. Nimeongea na watu kutoka Germany, nimeongea na watu kutoka Saudi Arabia, kutoka Warabuni, Qatar, nimeongea na watu kutoka Italy na wamesaidika, wengine kutoka Amerika na wamesaidika. Wamepewa tu shuhuda na watu wa kwao ya kwamba kuna mchungaji huku anatuombea na tunamuona Mungu, na wengine wakiwa huko pia wananipigia simu, naongea na wao na Mungu anawasaidia. Natamani tuombe ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu uliye hai kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali popote alipo. Kwa njia ya imani mahali alipo yuko tayari kupokea neno lako. Bwana Yesu, naomba unitumie leo ili mwanao akabarikiwe na akafunguliwe kwa utukufu wa jina lako. Leo ni ile siku ulisema kwamba utaachilia nguvu ndani yao ya kwamba wasizuilike tena. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Leo nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 na nitasoma kuanzia mstari wa 18 hadi mstari wa 22. Maandiko yanasema hivi: Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Akachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Leo niko na habari njema ambazo Mungu amenipatia kwa ajili yako. Hakika huu ujumbe wa siku ya leo ni huruma za Mungu tu ambazo Mungu ameamua kuwahurumia wale ambao wanampenda Mungu, wale ambao wanamtumikia na wale ambao pia wamesimama na kazi ya Mungu kila siku. Habari njema ni kwamba Roho wa Bwana alinipa huu ujumbe tangu wiki iliyopita, ya kwamba leo kuna roho ambayo itaingia ndani ya mtu na hautazuilika tena. Ukiona Mungu amenitumia namna hii, ina maana haikosi huko nje kuna watu ambao wamezuilika. Kuna vitu vingi umejaribu kuvifanya lakini umekwama, umezuilika. Lakini leo kuna roho wa Mungu ambaye ataingia ndani yako. Nisikilize, hautazuilika tena. Chochote utakachopanga kukifanya utakifanya na kitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mahali nimesoma hii ni baada ya Ibrahimu kwamba amekufa. Siku za uhai wa Ibrahimu akamchukua mwanawe Isaka na wakachimba visima. Maandiko yanasema vile visima vikatoa maji. Maandiko yanasema wakati Ibrahimu alipokufa, Wafilisti wakavifukia kifusi vile visima na vikawa havitoi maji tena. Maandiko yanasema baada ya siku nyingi Isaka akakumbuka ya kwamba mimi na baba yangu tuliwahi chimba visima mahali fulani. Isaka akarudi na akawaambia watumishi wake ya kwamba waanze kuchimba vile visima. Wakachimba.
Kisima cha kwanza, maandiko yanasema wachungaji wa Gerari wakagombania na wachungaji wa Isaka wakisema, hiki kisima ni chetu, haya maji ni yetu. Na kwa sababu Isaka ni mcha Bwana, hakutaka kugombana, alipenda amani, akawachia kile kisima. Akachimba kisima cha pili, hicho nacho pia wakagombana, wakakichukua tena. Isaka akachimba kisima cha tatu. Walipoona amechimba kisima cha tatu na maji matamu imetoka, wakaanza kuambiana wenyewe kwa wenyewe, huyu mtu haikosi Mungu yuko pamoja naye, kwa sababu kila akichimba lazima apate maji. Maandiko yanasema wakamuacha, hawakugombana naye tena. Ndio Isaka akakiita kile kisima jina lake Rehoboth, akisema kwa sababu Mungu ametufanyia nafasi nasi tutaongezeka. Jina la Bwana libarikiwe. Niko na habari njema usiku wa leo kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba Mungu anaenda kukutengenezea nafasi. Kuna nafasi ambayo Mungu anaenda kukupatia, na hii nafasi ndiyo ni nafasi ya upenyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Mara nyingi umeangalia hauoni mlango, mara nyingi umekwama, unatafuta mahali pa kutokea hauoni njia. Nisikilize, niko na neno la kiunabii kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba kuna nafasi ambayo Mungu ameiandaa. Hapo ndipo utakapoponyoka, hapo ndipo utakapotoka na hautazuilika tena katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo ulitamani kuvifanya, miradi ambayo baba yako alijaribu kuifanya lakini hakufanikiwa. Sasa umeinuka, unasema natamani nifanye kama vile baba alifanya. Wachawi wameinuka, madhabahu zimeinuka za kichawi, zinakuzuia, hazitamani usonge mbele. Inawezekana walifanikiwa mara ya kwanza, inawezekana walifanikiwa mara ya pili, hata mara ya tatu inawezekana walifanikiwa, lakini kuna mara nne, mara ya tano, unapoendelea kufanya, Mungu anaachilia neema katika maisha yako. Na nimetumwa niongee na wewe siku ya leo ya kwamba mwanangu, hauzuiliki tena, hauzuiliki tena katika jina la Yesu Kristo, na kumwagia damu ya Yesu Kristo. Na kuanzia siku ya leo watakutafuta hawatakuona, upate mbawa upae kama tai katika jina la Yesu. Wakikufukuza mbio, Mungu akupatie neema ya kupaa kama tai katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto juu yako ya kwamba kila mapepo ambayo imekuzuia, come out now in the name of Jesus Christ. Mapepo achia huyu mwana Mungu, hauzuiliki tena katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya ukoo inayosema huwezi pata kazi hata kama una elimu, inayosema huwezi oa hata kama umefika umri wa kuoa, kama walikuroga usiku, nami nakubariki usiku katika jina la Yesu Kristo. Kama walikufunga usiku, nami nakufungua usiku katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni wa upendo, alikufia msalabani, anataka uishi na amani. Ukiishi maisha ya shida, akiwa mbinguni anahuzunika kwa ajili yako, ni kana kwamba damu yake haikufanya chochote katika maisha yako. Lakini usiku wa leo hauzuiliki tena. Natangaza mara saba kwako, hautazuilika tena katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na nina ulinzi wa kiungu katika maisha yako, baraka za Mungu zije katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Natamani niombe na nasema, mchungaji, natamani kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mahali ulipo tusema, Bwana Yesu, leo nimekubali kuokoka. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu yote. Leo nimekubali kuokoka. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukanisaidie kuukulia wokovu. Naokoka na kuamini. Amen. Sasa natamani niweze kuombea watu wote ambao wana mahitaji mbalimbali, na Mungu aliye hai anaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu aliye hai kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wote ambao wengine wameweka mikono mahali wanapoumwa. Kuanzia sasa natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za mapepo zikuachilie, maroho ya kuzimu ambao imekuwa ikikuzuia kwa muda mrefu, natangaza kuanzia leo hauzuiliki tena katika jina la Yesu Kristo. Hautazuiliwa na wachawi, hautazuiliwa na mapepo, hautazuiliwa na jambo lolote unalotamani kulifanya, lifanye na ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na kubariki kuanzia siku ya leo. I bless your life, I bless your life, I bless your life in the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia leo umebarikiwa, hauzuiliki tena katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Ninakuaga nikisema tatizo lililokushinda bado halijamshinda Mungu. Shalom.